ويرتقوا به إلى درجات المتقين. أحمده حق حمده المكين، وأشكره على فضله المستبين، وأثني عليه الخير كله في كل وقت وحين، وأصلي وأسلم على خاتم رسله وسيد أنبيائه أجمعين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya kifiqhi yanayotaalaki na saumu. Jana tulikuwa tumemaliza masala ambayo yanayoelezea wajibati saum, tukaona katika jambo la kwanza kabisa ya miongoni mwa wajibati saum an-niyya, kwamba ni jambo la wajibu kutia nia, lakini tukaona kwamba je, nia itiwe time gani? Tukapata kujua kwamba nia inatakiwa itiwe usiku kwa sababu ya mashaka kuilahidhi na kuitafuta alfajiri. Kwa dini ikawa imetuwekea wepesi huo, na ndio tunaabudu kwa kupitia hiyo. Lakini tukasema kwamba hunaka ikhtilaf fi masail. Almasalatu alula, masala ya kwanza kabisa, hal yushtaratu taaddudu niyya likulli yawmin am takfi niyyatu wahida lishahri kulli? Je, inashartiwa kwamba nia ziwe nyingi kwa kila siku iwe na nia yake? Kwa maana kwamba mpaka kumaliza mwezi wewe umeshafanya nia ima mara 29 au umeshafanya nia ima mara 30, au inatosha moja tu kwa mwezi mzima? Ndio masala ya kwanza ya maulama ambao wafanyaje, wamekhtalifiana. Ama kwamba nia ni lazima kwa ajili saumu isihi, tumeona kwamba kad ittafaqa ahlul ilm fi dhalika, lakini kuna baadhi juziyati hawakuwafikiana. Sasa tutaelezana kwa uchache kidogo ili kupata takhfifi. Ikitokezea umebabaika, umetatizika, fusha na majal ya kuendeleza ibada yako ipo kwa mtazamo wa wanachuoni. Anasema kwamba falladhi dhahaba ilayhi aljumhur, waliochagua jumhuri ulama ni ishtiratu niyya likulli yawmin, ni kule kufanya manuizi ya kila siku. Hiyo ndio nasema jumhur. Na tunasema jumhur, maulama wote tunawajua wote, watakuwa wametangulia, watakuwa wamekuja, wanaingia chini ya hawa maulama wanne ambao madhehebu yao ndio watu wameyashika, wameyakubali na wanaabudu kwa kupitia maimamu hao kwa madhehebu hayo, ambao maimamu hao ni wanne maarufu: Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hiyo tunaposema jumhur, manake ni watatu katika hao wameafikiana jambo moja, alafu mmoja tu katika hao ameenda tofauti na wenzao, na tulobaki sote tutaingia katika moja ya fikra zao. Hakuna mtu atakayotoka kinyume ya hizo fikra zao. Nadra bin nawadir, nadra sana. Lakini pia utakuta mmoja wao hilo suala ambalo wewe umelivumbua kashalizungumzia, ima kwa ikhtisar au kwa tatnib, anakuwa kashalizungumzia. Kwa hiyo sisi sote tunaabudu kupitia maimamu hawa wanne, kwa sababu hukumu wanazozitoa min alkitabi wa sunna. Tatizo sote tunapigania mafuhumu, tuchukue mafuhumu ya wewe na mimi, au tuchukue mafuhumu ya wanachuoni ambao Mwenyezi Mungu amewahusisha kwa akili, kwa maadili, kwa uchamungu.
Sasa ni uzuri kuchukua mafumu ya watu wenye sifa kama hizo. Ni watu ambao walikuwa na wara mbele ya Mwenyezi Mungu, hawaweki majambo ya fatwa ila baada ya kufanya tahqiqi ya hali ya juu, na wala hawana istijali katika kufanya hivyo. Na kulikuwa na madhehebu mengi sana, takriban 11 madhhab, madhhab Laithini, madhhab Daudi, mengi, lakini hayakudhihirika na hayakushikwa kwa mutawatir, kwa namna ya ukubwa sana hayakushikwa isipokuwa haya madhhabu manne. Kwa ukisikia neno jamhur, maana ni hao wanne isipokuwa mmoja ametoka katika hao. Na mzunguko wa fatwa zetu zote zinazunguka kupitia maneno yao hawa, ima atakuwa mmoja wao amesapoti au amekataza au ameashiria. Kwa hiyo nasema dhahaba ilaihi jumhur ishtiratu nia likulli yawm, kwamba jumhur wameona nia ni kila siku ya Ramadhani. Kwa sababu gani? Lianna sawma kulli yawmin ibadatun mustaqilla, kwa sababu nia ya saumu, ile saumu ya kila siku ni ibada yenye kujitegemea. Ile nia ya kila siku ni ibada ya kujitegemea, ghaira mutaalliqati bil yawm al-akhir, haizingatii au haishikamani na siku ifuatayo. Kwa dalili ipi? Bidalili aqli, kwa dalili ya kiakili ambayo katika mambo ya istidlal dalili aqli na kuwa na nguvu mara nyingi, kwa sababu dalili aqli anatumia sharia akizunganisha anapata mwelekeo. Alhamdulillah. Kwa hiyo dalili yao ya kwamba sio siku ambayo inaandamana na nyingine, bali kila siku inajitegemea, kwa dalili ya kwamba annahu yatakhallaluhu ma yunafihi, kwamba ndani yake kuna vitu vinaingilia kati vya kutenganisha kila siku, vinaingilia kati vitu ambavyo vinatenganisha kwa kila siku, inakuwa siku yake mbali. Nayo nini? Wa huwa al-aklu wash-shurb, na kula na kunywa. Hatukuambiwa tufunge moja kwa moja, bali tunafunga masaa maalum, tunakula, ile siku inakuwa ishapita, inakuja siku nyingine tunafunga tunakula, siku nyingine ishapita. Kwa hiyo ikawa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu yatakhallalu ma yunafihi wal aklu washurb wa nahwu, na mfano mwingine fi laili, katika usiku mzima. Kisha akaendelea kwa dalili yao kwamba wali anna ifsada yaumi, na ama kuharibu ile siku moja ya Ramadhani, au fitrahu, au kufutari ile siku moja ya Ramadhani ukawa hujafunga, la yataallaqu bil yawmi al-akhir, haifungamani na siku nyingineyo, utahesabika ile ile siku ambayo wewe hujatekeleza. Hii ndio dalili yao wanaochukulia kwamba kila siku Ramadhani inajitegemea, sio kwamba inategemeana kama tukavyoona rai ya Imam Malik. Fadalla ala anna kulla yawmin lahu niyyatun mustaqilla, kwa dalili hiyo imejulisha kwamba kila siku ina nia yake peke yake. Ndio maana kila leo tunakumbushana maghrib au isha kwamba watu watie nia kwa kusemezana nyuma ya mtu mmoja anasema, wengine wanafuatisha. Na akasema kwamba hili jambo la kwa kwamba saumu inajitegemea yenyewe, sawaun kana Ramadhan, yani maana yake ilikuwa kwamba hiyo siku ni ya Ramadhan au ghairuhu, au isiyokuwa Ramadhan, min as-siyam alwajib, lakini katika zile saumu za wajib kal kafarati au nadhri, kama vile saumu za kafara au nadhri, mtu amenuia atafunga siku kadhaa, na hiyo inakuwa ni wajibu. Kwa hiyo imejulisha kwamba hii maana ni dhahira dilla sabiqa ala wujubi tabiti niyya, kama zile hadithi zilizokuja mwanzo kule kabisa, man lam yujmi'i siyama qabla fajri, man lam yubayyit siyama min al-layli, zote hizo zimekuja kuhakikisha kwamba kila siku inajitegemea. Imam Malik akaona kinyume kidogo na wenzie, yeye anasema kwamba naye ana dalili yake, tuzisikilize. Wa dhahaba al-Malikia ila anna niyata wahida, kwamba nia ni moja tu, lisiyami shahr Ramadhan kamilan, kwa kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, takfi, inatosheleza. Hiyo ni ya Ramadhani, ya Ramadhani. Wakadhaa kullu saumin, na hivyo kila saumu yajibu tatabu'uhu kasiyami kafara al-qatl wa kafara Ramadhan wa kafara adh-dhihar. Kuna baadhi ya saumu za kafara zinaandamia, lazima uzifunge mfululizo, ukivunja moja unaanza tena upya. Kwa hiyo akasema hivi kwamba wakadhaa kullu saumin yajibu tatabu'uhu, hali yake kama Ramadhani, kwamba inajitegemea, kwamba kila siku inajitegemea kivyake. Hata zile saumu ambazo zinalazimika kwamba mtu ufuatishe ufululize, basi zinajitegemea, Kama vile mfano kafara la kuua, mfano kafara la Ramadhani, mtu afunge miezi mfululizo, ukafunga wewe ukafika siku zako 40 ukafungua, unaanza moja. Almuradi upate mafunzo na adabu, usichezee lile jambo la dini. Na dalili yake ni ipi? Imam Malik anasema kwamba wa innama likulli mri'in ma nawa, ile hadithi yetu inasema kwamba kila mmoja hulipwa kutokana alivyonuia. Fahadha ar-rajul qad nawa, na huyu mwenye kunuia kwamba atafunga mwezi mzima ameshanuia ile jambo la kupatikana nia lipo. Qad nawa jamia ash-shahri, amenuia mwezi mzima, au amenuia ma wajaba alayhi jamia ash-shahr, yale yalikuwa.